Takatifu sana, tunalitukuza jina lako takatifu. Sante kwa ajili ya wema wako, sante kwa ajili ya siku njema, sante kwa neema kubwa ambayo Mungu mioyo yetu imeshuhudia umetenda, hata umetuleta tena katika nyumba hii. Ni kwa sababu unawaza mawazo mema juu ya kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu upo hapa, na wewe ndiye mmiliki na mwalimu, wewe ndiye mshauri, wewe ndiye utegemezaye nafsi zetu ili zikutukuze wewe, maana wewe hutoa yaliyo ya mbingu na kuyaleta kwetu. Sante kwa sababu ya malaika wa ibada ambao mko mahali hapa. Sante kwa ajili ya nguvu yako e Bwana ambayo imetamalaki katikati yetu. Tunakurudishia sifa zote, heshima na utukufu, kwa sababu umekusudia na utatenda. Mawazo yako yako juu kuliko mawazo yetu, na njia zetu ni za chini, njia zako ni za juu. Unawaza mawazo mema kwa ajili ya mtu huyu, kumpa tumaini tena siku zijazo. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sasa mezani kwa Bwana. Shika daftari lako na Biblia yako na kalamu na miwani yako. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tunajifunza neno hili hapa, kwa nini wewe uliitwa Adamu? Na tunaendelea sehemu ya tatu leo kuangalia kwa nini mimi niliitwa Adamu. Adamu ikaongezeka mwanadamu. Kwa nini mimi ninaitwa mwanadamu? Na toka mwanzo kwa nini Mungu aliniita Adamu? Nilisema siku ile ya kwanza kwamba mtu mwenye nguvu anayeishi maisha ya ushindi hapa duniani ni yule ambaye anajua kwa nini yeye yuko hapa na kwa nini yeye ni mwanamke, kwa nini yeye ni mwanaume. Na nilisema kwamba kutokujua na kutokujifahamu wewe ni nani ni mwanzo wa kushindwa kila kitu. Utaishi maisha manyonge na utakuwa dhaifu kwenye maisha yako yote. Na ufahamu ni nguvu, hekima, maarifa ni nguvu. Kule kujijua tu ni nguvu tayari. Mhubiri 6:10. Na awe kitu chochote aliitwa jina lake zamani za kale. Yaani toka zamani za kale sisi tuliitwa. Mungu alipofikiri kutuumba alituita. Anasema naye amejulikana kuwa ndiye mwanadamu, wala hawezi kabisa kushindana na yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Yaani Mungu peke yake. Hatuwezi kushindana naye. Lakini Biblia inasema hivi, katika wanadamu na hali yetu ya ndani tunaweza kuwa chochote. Nataka kukufundisha kwa nini wewe uliitwa Adam. Tuko pale, kwa nini wewe uliitwa Adam? Sababu ya wewe kuwa mwanadamu ni nini? Usije ukaishi kama kondoo, kama mbuzi. Usije ukaishi kama swala. Wewe ni mwanadamu. Kwa nini? Mwanadamu ni kiumbe maalum kwa ajili ya mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Uumbaji wote unawasiliana na Mungu kupitia mwanadamu. Mithali sura ya 8 mstari wa 4, napenda tusome pale. Kuna kitu nataka tuanzie pale leo. Baada ya kujua unaweza kuwa chochote. Mithali 8:4. Mithali 8:4. Neno la Mungu linasema hivi: enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa nini? Kwa wanadamu.
Mithali 8:4. Enyi watu nawaita ninyi. Anasema sauti yangu ni kwa wanadamu, sio kwa wanyama. Sio kwa wanyama. Sauti ya Mungu ni kwa nani? Kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye ile mithali nyingine rafiki. Mithali 20:27. Sikiliza anachokisema. Mithali 20:27. Mithali 20:27 anasema hivi: pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Sio pumzi ya ng'ombe. Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Hapa angeweka pumzi ya mbuzi, angeweza pumzi ya ng'ombe, angeweka pumzi ya mnyama yoyote pale. Lakini anasema no, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Yaani hata kupumua kwetu tu anasema ni kama taa inaweka vitu wazi. Mbingu zinajua kinachoendelea kupitia tu ile pumzi yetu. Sio ya mnyama mwingine, mwanadamu. Sasa unaona anasema enyi watu nawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Lakini anaanza kusema haijaishia tu kusema na nyinyi, lakini pia pumzi yenu pia ni taa yangu. Sasa unajua, najaribu Mungu anisaidie nikufundishe ujijue. Unajua tunaishi ovyo ovyo wakati mwingine. Alafu tunaishi kwa mashaka. Na sisi tunapokaa hapa tunaonekana kama ni kama wanyama fulani tu, ng'ombe fulani. Hapana. Wewe ni mtu aliyewekwa ndani ya mwili ukaitwa mwanadamu. Asili yako ni mbinguni. Huu mwili tuliukuta tu hapa duniani, udongo. Lakini sisi si udongo riri. Sisi ni mtu, tumetoka mbinguni. Tuliletwa duniani na Mungu ili Mungu akitaka kujua kinachoendelea juu ya uumbaji wa vitu vyote alivyoviumba vilivyoko hapa duniani, hatawasiliana na mtu mwingine na kiumbe kingine, isipokuwa moja kwa moja tawasiliana na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ndani yake kuna mtu, na huyu mtu ni mjumbe wa mbinguni. Ndio maana Biblia, Paulo anasema sisi ni mabalozi, ambassadors. Sisi ni mabalozi. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua hata watu wa dunia, tawala za dunia za kawaida, Mungu, tukisema Mungu ni ufalme, ni utawala, ni mamlaka. Mamlaka ya dunia hii, hata ya kwetu hapa. Ukienda Zimbabwe utakuta kuna ubalozi, kuna balozi wetu kule Zimbabwe. Kwa hiyo tukitaka tupate taarifa vizuri za mawasiliano ya Zimbabwe, ili uhusiano wetu ukae vizuri na Wazimbabwe, taarifa tunazipata kutoka kwa nani? Kwa balozi tuliyempeleka kule. Yeye ndiye atakaye kuwa ana monitor na kufuatilia mwenendo wote wa Wazimbabwe na kutupa taarifa ili tuweze kujua uhusiano wetu na Wazimbabwe uko salama, uko vizuri au hauko sawa. Tuweze kujua mawazo wanayoyawaza wa Zimbabwe kwa ajili yetu, na wao pia wanaye wa kwao yuko huku na wao wanapeleka kule. Balozi ni chombo cha mawasiliano kati ya falume na falume. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi sio wa dunia. Niliwafundisha kwenye Wafilipo ile.
3:20 nafikiri. Nilikuwa nimesema kwenye kipindi kilichopita. Sisi wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kama chombo cha mawasiliano, kama wajumbe tunaowakilisha mbingu. Sisi sio watu wa kawaida, sio viumbe tu vya kawaida. Ndio maana mtu akifa anarudi nyumbani. Mnyama akifa analiwa nyama. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko vizuri? Okay. Sasa unajua Adamu kama Adamu tunaona ni kiumbe pekee kilichowekwa na Mungu kuwa chombo cha mawasiliano kati ya Mungu na viumbe wake waliopo. Na tunaanzia kule kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Viumbe wote walioko hapa duniani wanawakilishwa na Adamu. Na Mungu anataka mawasiliano, anaweza kuleta neno lake, lazima liende kwa mwanadamu. Ibada ni sehemu ya mawasiliano. Maombi na sala ni sehemu ya mawasiliano. Naweza kusema kwamba sadaka ni vocha. Wewe unafanya mawasiliano bila kuweka vocha. Haleluya. Vocha ili simu ikae vizuri lazima kwenda wataka kupiga simu bila nini? Bila vocha. Haleluya. Sema msionekane kwangu mikono mitupu. Sasa wewe fikiri unapotumia mtandao wa watu kwa nini unaweka vocha? Ila mtandao wa Mungu unataka kwenda bure. Sisi ni chombo cha mawasiliano, my friend, si ndio? Sisi ni chombo cha mawasiliano. Hakuna kiumbe kingine kinaweza kikawasiliana na Mungu kama katikati hakuna mwanadamu. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu hiki. Kila kiumbe kinamjua Mungu. Labda niseme hiyo. Kila kiumbe kinamjua Mungu. Lakini hakuna kiumbe kinachoweza kumuona Mungu na kumtambua Mungu. Ila kinajua kwamba yuko Mungu. Mungu amejifunua kwa mwanadamu tu. Ingawa viumbe wengine wote wanajua yuko Mungu na kumtambua kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumsikia na kuongea naye haiwezekani mpaka awepo mwanadamu. Haiwezekani mpaka awepo mwanadamu katikati yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viumbe walikuwa wameongea. Kuna watu wanasema, mbona yule punda wa Balaamu aliongea? Mbona aliongea? Punda hakuongea na Mungu. Punda aliongea na Balaamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua watu wanasoma Biblia watundu wanadamu, mchungaji, mbona punda yule aliongea? Punda hakuongea na Mungu. Punda aliongea na Balaamu. Lakini punda alimuona malaika na upanga wake. Aliogopa ule upanga. Lakini kwa habari ya kuongea, punda hakusubutu kunyanyua kinywa chake aongee na malaika. Mbona leo unataka kutukata? Punda alikwepa. Kwenye kuongea, punda aliongea na Balaamu. Kwa nini? So, Balaamu ndo alitakiwa aongee na Mungu. Alipofanya uzembe, punda akasema naye kumpa taarifa ya kile ambacho yeye ameona, ambacho Balaamu hajafanya nini? Hajaona. Hiyo utaisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura 22. Hebu wawekee pale ubaoni waione. Utasoma hiyo Hesabu 22 mstari wa 22 mpaka 35 utaisoma kule nyumbani. Na Yesu asifiwe sana.
Lakini nataka tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 7. Nimesema kila kiumbe kinatambua kwamba Mungu yupo. Kinajua kwamba Mungu yupo. Kinaweza pia kumsikia Mungu, lakini hakiwezi kuongea na Mungu. Mawasiliano kati ya uumbaji na Mungu alikabidhiwa mwanadamu peke yake. Kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema hivi, sura ya 12, some mistari ile michache, wa 7 mpaka wa 10, anasema hivi: lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia. Au nena na nchi nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hawa wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya hayo? Vinajua viumbe vyote kwamba Mungu alifanya. Anasema ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote. Lakini kwenye kusema na Mungu hawana nafasi. Hawana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unajua, tukisoma Biblia tunaanza kuona kwamba kabla ya Adamu hajawepo hakukuwa na mawasiliano kabisa. Hakukuwa na mawasiliano yoyote kabla ya Adamu. Kwa nini? Biblia inasema kwamba wakati Mungu anashuka, takuja tutasoma huko mbele kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema kwamba wakati Mungu anatelemka kuja duniani, alikuwa anafikia kwenye bustani ya Eden. Na kitu ambacho alikuwa anafanya, anakuja kuongea na Adam. Alafu akimaliza anaondoka. Si kwamba wanyama hawakuwepo, lakini wanyama hawakuwekwa kwa ajili ya kuongea na Mungu. Sasa unangoja nikwambie, kama huwezi kuomba, huwezi kusema na Mungu, hiyo ni ajali, ni tatizo. Yaani wewe una tatizo, sio mwanadamu wa kawaida wewe. Na unapaswa upambane, ukatae, ili uweze kuwa na mawasiliano kati ya wewe na Mungu, sababu ni wewe tu. Na kuna watu huwa wanauza utu wao, wanataka wapate habari zao za Mungu juu yao kupitia watu wengine, kitu ambacho ni kosa. Unakuwa mwanadamu mfu, ni kama mtoro ambaye alitoroka kwao na hana mawasiliano kwao, hapigagi simu, hafanyi chochote, yani hana taarifa zozote za kule kinachoendelea kwao walikotoka, Mbeya sijui na wapi. Sorry, kwa nini natajataja Mbeya? Basi ngoja niseme Goma basi, sababu watu wa Goma hawapo hapo. Haleluya. Unashangaa umeenda ugenini, hauzungumzi na nyumbani. Na hii ndio matokeo kwamba watu wanafanya hata matanga, wanasema huyu alishaondoka na matanga wanaanua, kwa sababu hakuna mawasiliano. Uhai wa mwanadamu ni kusema na wale wa kwao. Sasa unajua kama wewe ulitoka mbinguni na unajua mbinguni ni kwenu, hausikiagi habari za wa huko kwenu zikoje, wala huna hamu ya kuongea na wale wa kwenu, wewe sio, hauko hai. Na maana gani? Kama huombi wewe ni mfu. Ngoja niitoboe, maana wengine wanasema sasa mchungaji anaongea kitu gani? Unajua hapa ningeweka kitendawili alafu watu wanashindwa kuelewa. Unajua unaweza kuwa huombi lakini unaona kawaida. Unaona tu maisha yako kawaida. Sio kawaida. Mwanadamu ni chombo cha mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Habari za mbinguni aliyewekwa maalum kwa ajili ya kuzipokea ni mwanadamu. Habari za duniani aliyewekwa maalum kwa ajili ya kuziwakilisha zifike mbinguni ni mwanadamu. Ndio maana mwanadamu akapewa nafasi ya ukuhani, nitaizungumza baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa kama hauombi, maana yake ni kama simu iliyokufa mawasiliano. Haya basi, sasa simu iko vizuri kwenye mtandao, imechajiwa na kuchajiwa, lakini inakuwa haina vocha. Nalo ni tatizo lingine. Hello? Ezekiel 22, 29, 30. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Hakutafuta ng'ombe, hakutafuta mbuzi, sawa, hakutafuta bata mzinga, akatafuta. Na neno hili akatafuta, maana yake kuna watu ambao walikuwa wengi wapo pale, lakini hawana mawasiliano kati yao na Mungu wao. Kwa hiyo anatafutwa mtu mmoja ambaye anaweza kuwasiliana, akasimama pamoja na Mungu. Anasema hivi, nikatafuta mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Unajua, aliposhindwa kuona mtu, mstari ule unaofuata, sikiliza, unaofuatilia ule unaofuata, anasema sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Asema, amekosekana mtu, anasema akamwaga ghadhabu. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu akimwaga ghadhabu haijalishi kuna ng'ombe, kuna punda, lakini mwanadamu amekosa kusimama. Mungu hawezi kuangalia kimnyama chochote kingine isipokuwa anaangalia mtu, anaangalia mtu. Kasome habari za Sodoma na Gomora. Mungu akasema kwamba nikikuta wako 10 sitaharibu. Sasa Ibrahimu angeendelea kusema kikuta mmoja, je, hakufika huko kwenye mmoja? Na Ibrahimu alikuwa anaamini hawezi kukosekana watano jamani, akaishia. Mungu alipokwenda akakuta mtu mmoja tu, Lutu. Akasema sikia Lutu, wewe toka. Sasa unajua, ngoja nikwambie, Mungu akateketeza ng'ombe na wanyama wengine na kila kiumbe kingine chochote kile bila kujali chochote kile. Kwa nini unajua? Kwa sababu anatazama dunia kupitia mwanadamu. Haangalii dunia kupitia mbuzi na ng'ombe na vitu vingine. Anaiangalia dunia na kuiachilia dunia kwa ajili ya mtu aliyoko duniani, kwa ajili ya mwanadamu aliyoko duniani. Mwanadamu akitoweka, Mungu anatowesha kila kitu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba kuna kitu kinachozuia utendaji kazi wa shetani hapa duniani asivinjari waziwazi. Ni kanisa, wana wa Mungu. Siku wana wa Mungu wakiondoka, Ibilisi atapita mitaani, wala hatakuwa roho, atakuwa katika mwili tu, anatembea. Kwa sababu kuna viumbe ambao Mungu anawatazama, kuna wanadamu, kuna watu ambao Mungu ameweka wako hapa. Hao ameweka kwa ajili ya mawasiliano kati yao na Mungu wao, kati ya viumbe vingine na mbingu. Sema lakini iko izuia, wale wanaozuia wako hapa duniani, wakiondoka wale wanaomcholaga shetani sija na jicho moja sija na mapembe watamuona live. Amos, ngoja tuisome hii. Amos mstari ule mmoja tu wa 7, 3:7. Anasema hivi, Mungu hawezi kufanya jambo lolote Duniani, lolote duniani bila kumwambia mwanadamu. Mungu hawezi kufanya chochote. Asema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Sasa unaweza kushangaa, sema manabii, wamesema tu manabii, siri yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kila aliye na roho wa Mungu ni nabii. Sasa unabii hauji kwa akili ya mwanadamu, unakuja kupitia roho wa Mungu. Kwa hiyo yote aliyejaa Roho Mtakatifu ndani yake, maana yake yeye ni nabii, kwa sababu roho ya unabii iko ndani yake. Na ndio maana kwa sababu hujui hivyo, kila ukipata shida unatafuta manabii wakwambie, hujui kwamba wewe ni nabii. Unaweza kusimama na Mungu na Mungu akakwambia. Kuna watu sasa hivi wamekufa kabisa. Sasa hebu niambie, umeona nini juu yangu? Nakwambia niliona nyoka na kuzunguka. Jina la Yesu. Ndugu, nilipokuwa kwenye maombi nikaona umemezwa na joka, umebaki tu vimnyayo kule. Sasa nifanyeje? Toa sadaka. Naye 30,000, ili tatizo ni kubwa. Ongeza kama kalaki hivi tuombe. Si kipofu wewe. Hujijui. Biblia inasema hivi, tunaponena kwa lugha, kama mwenzako ananena kwa lugha, wewe nyamaza kama hakuna mtafsiri, ili msinene wote. Anasemaje? Anasema kwa sababu roho ya manabii huwatii nini? Manabii. Ina maana yeyote aliye na Roho Mtakatifu ni nani? Ni nabii. Sasa unajua kwa nini tumepewa hiyo roho? Tumepewa hiyo roho kwa ajili ya mawasiliano. Biblia inasema kwamba sisi hatujui kuomba kama ipasavyo kuomba, lakini Roho Mtakatifu huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa na mwanadamu, kwa sababu Roho wa Mungu anajua Mungu anawaza nini, anajua mahitaji yetu pia. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni chombo cha mawasiliano. Anasema Mungu hawezi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote hapa duniani hapa. Hatafanya neno lolote. Unajua ninaposema lolote maana yake ni lolote. Hata achilia baraka, hata ponya wagonjwa, hata yani lolote, hawezi kufanya lolote. Lakini pia hata adhibu dunia bila kuambia watu watumishi wake manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri, Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Hakuna siri ambayo inaweza ikafanywa na Mungu bila kumwambia mtu hapa duniani. Ndio maana anasema hivi, nimfiche Ibrahim siri hii wakati najua Ibrahim atafundisha watoto wake njia iliyonyoka ya kumcha Bwana? Ngoja nimwambie, hawezi kufanya chochote bila kumwambia mtu. Sasa haisemi atawaambia ng'ombe wala mbuzi, haisemi vile. Azungumza mtu, watumishi wake, wanadamu. Wao ndio tumeweka sisi kuwa chombo cha mawasiliano. Sasa kama hauombi, hiyo ni shida nyingine. Hilo ni tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, niseme hivi, thamani ya dunia, thamani ya dunia na viumbe vilivyoko duniani mbele za Mungu ni mwanadamu. Thamani ya dunia na viumbe wengine wote ambao Mungu aliwaumba, thamani ya dunia ukiondoa mtu, hakuna kitu kingine cha thamani mbele za Mungu. Thamani ya dunia na viumbe vingine vyote ni mwanadamu aliyoko duniani. Ndio maana nikasema siku tukiondoka shetani atafanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikitokea mwanadamu akaondoka duniani, Hivi vitu vingine vyote, kwanza hakuna sababu ya kuwepo kwa dunia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mbingu za mbingu ni mali ya Bwana, lakini dunia Mungu amewapa wanadamu. Nimewafundisha hivi vitu, jaribu tu kupitia. Kwa hiyo ina maana mwanadamu akiondoka hapa duniani, machoni kwa Mungu na kwenye moyo wa Mungu hakuna sababu ya dunia kuwepo. Kwa hiyo wewe sio kiumbe wa kawaida. Lakini kumbuka niliwafundisha kwenye kipindi kilichopita, sema mwanadamu mwenye heshima asipokuwa na akili anafananishwa na nini? Na mnyama. Maanake utu wetu na heshima yetu na thamani yetu inategemea tunavyofikiri na tunavyojifahamu. Sasa unajua wakati mwingine unajuta, unasononeka, unalia, umekata tamaa, alafu Mungu akikuangalia kwamba huyu mtu niliyemuumba wa thamani, nikampa uwezo, nikamkabidhi kila kitu kwa haki yake, leo ndio analia, leo ndio amekata tamaa, amesononeka. Mwingine namuona hapa anasema anakunywa madawa ili afe. Huyu anashangaa. Lakini tunarudi kule kule, tatizo ni nini? Namna ya kufikiri, namna ya ufahamu, namna unavyojijua. Kwa nini ni rahisi mwanadamu kufikiri kwamba labda mimi mwaka huu simalizi nitakufa tu, kwa sababu ya ufahamu mdogo? Yeye anafikiri kama ng'ombe ambaye huwa wanachagua kwamba aliyenenepa ndo achinjwe. Sio hivyo. Anaye aliyenawiri vizuri ndo apelekwe mnadani akauzwe kwa sababu atapata pesa nyingi. Sisi wanadamu hatuko hivyo. Biblia inasema hatufi mpaka kikao kikae, kwamba huyu mtu arudi nyumbani. Glory to God. Sio kwa sababu umeumwa ugonjwa fulani wamekwambia kwamba huwa hauponi. Hauponi kwa wanadamu, kwa Mungu unapona tu, kwa sababu hata huyo aliyeleta ugonjwa na yeye ni kiumbe, aliumbwa na Mungu. Hata kama ni virus au parasite, vyote vimeumbwa na Mungu. Hakuna kilicho juu ya Mungu. Mungu akiamua uishi, unaweza kuishi umewabeba mwilini mwako, unaishi nao, kwa sababu kuna kusudi la Mungu la kuishi wewe hapa duniani. Wewe ni chombo cha mawasiliano. Sikiliza nikwambie, ulivyo wewe ni kama mtu ambaye amemkabidhi mtoto wake simu. Sikiliza nikwambie, ili awe anapigiana simu na baba yake kupata taarifa, halafu unajua unachukua ile simu unaivunja vunja, unaiharibu. Sikiliza, baba hatakubali kwa sababu umekata mawasiliano kati ya mtoto na yeye. Sasa unafikiri tu, unajua inawezekana mwaka huu inawezekana simali. Wanasemaje? Wanasema kuna ugonjwa wa mapafu. Unajua wanasemaje? Wanasema kuna corona. Corona ni virus. Ukishasema virus manake kiumbe. Unafikiri virus ana thamani kuliko mwanadamu? Ngoja nikwambie kwa nini unaweza ukafa hata na corona. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Jambo la pili ni kwa sababu pia huamini kwamba Mungu ni mkuu kuliko hao virus. Sina maana hauwezi kuumwa. Unaweza kuumwa. Hebu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Si tunavaa barakoa. Amen. Sisemi usivae, lakini natoa tu mfano. Si tunavaa barakoa? Hivi wewe unafikiri Yesu asipokulinda barakoa atakulinda? Yaani unamwacha Yesu pembeni alafu unasema unaangaza pua na barakoa alafu sema uko salama. Sikiliza nikwambie, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Glory to God. Hey! Sikiliza, uwe barakoa vaa sawa, na Yesu mvae vizuri akae. Glory to God.
So barakoa puani alafu Yesu mguu upande mguu sawa. So sina maana na kashifu barakoa, hapana. Nia yangu ni nzuri, lazima uwe na package nzima. Yesu ajae ndani yako, barakoa puani na sanitizer tunajisima, najipakaga. Dadangu akaniambia lete sanitizer, na sasa hivi nitawaambia lete sanitizer nikishikashika watu. Lakini sikiliza, tegemeo langu sio sanitizer wala barakoa. Glory to God. Yesu ndiyo tegemeo na tumaini. Kwa nini? Ameniweka duniani kuwa mjumbe. Wewe ni wa thamani ukilinganisha utakachokifanya duniani ukikaa vizuri na Mungu na atakachokifanya corona duniani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Paulo anasema kwa ujasiri, tusemeje Mungu akiwa upande wetu? Corona, ukimwi, kansa, hakuna. Mungu akiwa upande wetu, alafu tumepata neema ya kuongea naye. Sijawahi kumsikia corona akisema na Yesu Kristo. Hey, hebu funguka masikio yako yasikie na ufahamu wako udake hii kitu, ili ujione kwamba wewe ni kiumbe cha thamani kuliko viumbe vingine vyote duniani. Utembee kwa ujasiri na kwa kiburi, kwa sababu ulichaguliwa na Mungu. Kwa nini kuwa mnyonge? Uliumbwa kuwa mfalme, mmiliki, mtawala. Wewe ni maalum kwa ajili ya kutiisha kina corona, kutiisha kina nani, kutiisha. Natafuta lugha nakosa ili uweze kujua wewe ni nani. Tuendelee. Sikiliza nikupe kitu hiki. Mwanzo sura ya 6. Nataka tuende tumalize, muda wangu unakimbia sana. Kwa nini wewe uliitwa Adam? Ninafundisha kusudi la wewe kuitwa Adam, kusudi la wewe kuitwa mtu, kusudi la wewe kuwepo duniani, ili ujue haukuja kwa bahati mbaya hapa. Wewe ni agenda ya Mungu. Mungu alipanga akawaza akasema, tumfanye kiumbe huyu, tumfanye. Tutasoma mistari hii twalukaluka, mstari wa 3 mpaka wa 8, tutasoma mstari wa 13 unajitegemea, halafu tutakwenda kusoma mstari wa 17 mpaka 22. Habari za gharika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 6 asema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na ng'ombe. Ng'ombe hawakuwepo. Thamani ya dunia ni mwanadamu. Dunia inaweza ikawa bora kuishi, dunia inaweza kuwa mbovu kuishi kwa sababu tu ya nani? Ya mwanadamu. Panaweza pakawa mahali salama pa kufurahia kuishi, au panaweza pakawa hapa watu wasipende hata kuishi kwa sababu tu ya mwanadamu. Sikiliza, anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kupunguza miaka ya kuishi na kuongeza miaka ya kuishi kunategemea na unavyoishi. Unategemea unaishi, unakula nini, unaishi lifestyle yako. Hawa wenzetu waliotangulia wakaishi maisha ovyo ovyo, baada ya kuishi miaka 900 walioishi wenzetu waliotangulia miaka 900 sijui na ngapi, akasema napunguza.
Kwa nini unajua? Kwa sababu jicho la mwanadamu na masikio yake yote yanategemea kuona mwanadamu anavyoishi. Anafuatiliwa mwanadamu kuliko wanyama na viumbe wengine wote. Wewe na mimi ni wa thamani sana. Kwa nini asiseme anashindana na ng'ombe? Na wakati mwingine ng'ombe wengine anampiga mwenzake pembe mpaka anamtumbukiza kwenye shimo, toboa utumbo nje na nini, lakini anasema au ng'ombe tu anacheza, lakini roho yangu haitashindana na mwanadamu. Maana yake nini? Huyu niliyemweka kwamba awe na mawasiliano mazuri na mimi, tuwe na ushirika kwa ajili ya kuiendesha dunia na kufanya dunia iwe mahali salama pa kuishi, amekwenda sivyo nilivyotegemea. Sasa miaka yake nakata, hana faida ya kuishi miaka mingi. Mwanadamu anasema hivi, angalia hapo ubaoni, anasema hivi, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwepo wakati huo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote, tofauti na vile Mungu alikuwa anategemea. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo, si kwa ajili ya ng'ombe wala nani, ni mwanadamu. Anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama. Mnyama naye, subiri hapo sasa uone kitu hapa. Anasema hivi, mwanadamu ndiye anayewaza maovu moyoni mwake toka utoto, toka anapokuwa anawaza maovu, lakini kwenye kufuta anasema anafuta na nani? Mwanadamu na nani? Kwa nini? Thamani ya mnyama ni mwanadamu. Thamani ya dhahabu ni mwanadamu. Ukiondoa mwanadamu, vyote havina thamani mbele za Mungu. Sasa anasema ninamfuta mwanadamu toka kwenye uso wa nchi. Okay, nitaacha ng'ombe wa nini? Nimefanya ng'ombe ili wanadamu wale nyama. Nitaacha mpunga na bwabwa na mchele ya nini? Niliweka ili wanadamu wale. Nitaacha sijui samaki na wa nini? Anasema tena alienda mbali kweli. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya na hao nao pia. Lakini mwanadamu mmoja tena sasa. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mwanadamu tena, sio mbuzi fulani amepata, no, mwanadamu. Mtu mmoja amepatikana. Asema akapata neema, mtu mmoja. Na huyu mtu mmoja ndio amefanya mpaka leo sisi tuwepo. Mtu mmoja. Hebu fikiri. Ameona kama mwanadamu amekuwa hivi na mfutilia mbali, asikuwepo. Lakini nitaachaje ng'ombe? Nitaachaje kondoo? Nitaachaje sijui bata? Nitaachaje kuku? Wa nini? Hivi vitu vyote niliumba kwa ajili ya mwanadamu. Kama mwanadamu hayupo, hivi havina maana yote ya kuwepo. Nafutilia mbali pamoja navyo. Wamekosa nini?
Aliyekosa ndiyo amebeba maisha ya viumbe wengine wote. Sasa kwa sababu anaondoka, hivi viumbe vyote lazima nao viondoke naye. Sasa sikiliza, hii inakupa tafsiri gani? Maana vitu vyote vyote ambavyo viko hapa duniani ni vya kwetu. Ndio maana ukiondoka wewe na mimi tukiondoka hapa, na hivyo lazima viondoke kwa sababu vipo kwa ajili yetu. Sasa kama hauna, hilo ni tatizo la uwezo wa namna unavyofikiri na namna unavyopambana na maisha. Sema amina hata kama hutaki. Hiyo sio shida ya Mungu. Shida ni ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujala samaki mwezi sasa wa pili. Tatizo sio samaki. Wako kwenye mito, wako kwenye mabwawa, wako kwenye visima, baharini wamejaa. Hiyo sio tatizo, tatizo ni wewe. Yaani unasikiaga tu kuku wa kienyeji, wewe unataka bluela. Hiyo sio shida ya Mungu, ni ya wewe. Wapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kijijini kuku wala hawachungwi, wanajiachia, wanafanya nini? Tembe unaweza kukuta wako, nyumba iko mahali ambapo kuna kapoli, nasikia wanatoka kule. Wao vicheche wanachagua wachukue yupi, lakini wewe uliyeumbwa kwa ajili ya hivyo haupati. Hiyo sio shida ya Mungu. Wewe vipi? Yaani wao mwewe wanaamua na kunguru wanaamua wao, anavamia anachukua kwa sababu anajua anachokula mwanadamu na mimi nitakula. Wewe hauli, hiyo sio tatizo la Mungu na wala sio la shetani. Hamna pepo hapo. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi niliwaambia, si wiki hii iliyopita, nilisema hivi, wewe unakuja huna sadaka. Hebu fikiri anayokota chupa za maji ambazo watu wamezitupa na yeye haendi kanisani bila sadaka. Mlisemaje? Nikauliza kwa nini uendi kuokota? Alafu ukimuona anayeokota unamuona hana akili, ila wewe unayekuwa hauna hata soda unaona una akili. Sijui nani mwenye akili pale. Anaokota chupa hii. Oh, anaokota chupa. Au mwenzako jioni anasema nipe Pepsi na keki kidogo, nimetoka juani. Wewe unazipita tu dirishani. Nani mwenye akili? Na iwe kubwa. Haleluya. Sikiliza, hebu tuende kwenye andiko. Mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia, kwa sababu dunia ipo kwa ajili ya mwanadamu. Sasa kwa sababu wameiharibu, sasa na waharibu na dunia nayo naiharibu na futilia mbali, kwa sababu hakuna chenye thamani machoni pa Mungu hapa duniani isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu anafanya vitu vyote viishi kwa salama. Mwanadamu anafanya vitu vyote viwepo hapa. Hayupo mwanadamu, hakuna thamani ya vitu vingine tena kuwepo duniani. Anasema tafutilia mbali pamoja na dunia mwanadamu. Mstari ule wa 17, tuende mbele kidogo. Mstari wa 17, tuende haraka kidogo, muda wangu nakimbia. Na tazama, nitaleta gharika, anaambiwa Nuhu, ya maji juu ya nchi. Nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Kwa ajili tu, Kumbuka lile neno la kwanza, asema mwanadamu niliyemuumba sitashindana naye, namfutilia mbali pamoja na wanyama na viumbe vingine. Asema nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili. Tunajiuliza hawa wanyama wengine wamefanya nini? Maisha yao yamefichwa chini ya uhai wa mwanadamu. Mwanadamu anaondolewa duniani na vyenyewe havipasi kuishi, vinatakiwa na vyenyewe vitoweke, kwa sababu hivyo ni chakula cha mwanadamu. Kwa hiyo aliyepewa kuvila hayupo, hakuna sababu ya Mungu kuvilisha na kuvitunza, na vyenyewe viondoke. Hauna hilo shauri la kwako. Anasema hivi, kisiwepo chini ya mbingu kitu chochote, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao hao wanyama hao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Sikiliza nikwambie kitu hiki cha ajabu sana ambacho ninakiona hapa. Biblia inasema neema ilimwangukia Nuhu, na Nuhu akawa amepata kibali mbele za Mungu. Anasema tengeneza safina, na alipotengeneza safina akasema, sikia, kusanya chakula kwa ajili ya wanyama, watakuja wawili wawili, mke na mume. Anasema watakufuata, watakuja. Ngoja nikwambie, kila kiumbe kilicho hapa duniani kiliumbwa na kupewa amri na Mungu kwamba kimfuate mwanadamu. Sasa unajua kuna lifestyle ambayo itafanya vitu vikufuate na kuna namna ya kuishi ambako kutafanya vitu vikukimbie. Watu wanasema hivi, alimkamataje tembo? Tembo hakukamatwa na Nuhu. Uhai wa tembo ulikuwa mikononi mwa nani? Mwa Nuhu. Kwa hiyo walilazimika wao wamfuate. Anasema watakuja watambao wa kila namna. Kwa hiyo na nyoka na nini, andaa vyakula vyao. Mwanadamu ndiye hazina ya vyakula vya viumbe wote. Kwa hiyo mwanadamu anapaswa kuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawezi kufuga mbwa, hawezi kufuga paka. Akimfuga paka anasema wewe utakula chakula cha nini? Cha panya. Cha panya ndio utakula. Panya wakiisha. Walitaka kula kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kusanya vyakula kwa ajili ya yenu na wao watakuja watakula. Walimfuata Nuhu kwa sababu Mungu alikuwa amemhifadhi Nuhu, na hawa wanyama wengine walipona kwa ajili ya Nuhu. Thamani ya wale wanyama ilikuwa ni Nuhu. Nuhu ndiye aliyetengeneza safina, wao wakaja kuingia pale. Kwa uhai wao ulihifadhiwa na Nuhu. Thamani ya mwanadamu ni zaidi ya viumbe wengine. Uhai wa wanadamu, wakili wa uhai wao ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri wewe utafuga mbuzi kwa sababu ya kula na kuuza. Hapana. Unaweza kufuga mbuzi si kwa ajili ya kula, kwa sababu uhai wao unapaswa utunzwe na wewe.
Kufuga sio kwa ajili ya utajiri. Kufuga ni kuhifadhi uhai wa viumbe. Mwanadamu amekabidhiwa dhamana ya uhai wa viumbe wote. Kwa kutokuwa na mifugo ni kukosa uwezo wa kuweza kutunza viumbe vingine. Lakini mwanadamu aliwekwa uhai wake ukawepo duniani kwa ajili ya uhai wa viumbe vingine. Hatupaswi kuwaza utajiri, tupaswa kuwaza mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha duni si mpango wa Mungu. Na kuwa na vitu vingi si utajiri, ila ni mpango wa Mungu. Sasa utajiri, jina tajiri ni kutofautisha maisha kati ya mtu na mtu. Manake aliyefanikiwa zaidi ya mtu mwingine. Lakini kila mtu anapaswa awe na mafanikio kwa kiasi cha uwezo wa kufikiri kwake na kupambana kwake kimwili na kiroho. Hakuna aliyeumbwa awe tajiri, hakuna aliyeumbwa awe maskini. Kila mwanadamu aliumbwa awe na kila kitu. Kwa nimalize niondoke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazee vichwa vimeuma sasa, washike vichwa sasa. Hii kitu vipi hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ukweli. Soma hapa, ngoja nimalizie ya maandiko. Tumshukuru Mungu. Mathayo 10:29-31. Mathayo 10:29-31. Mathayo 10:29-31. Biblia inasema hivi. Huyu mtume aliandika neno hili kama nukuu aliyokuwa anaisema Yesu, sio mtume mwenyewe aliongea, Yesu alikuwa anaongea. Mathayo 10:29-31 anasema hivi: Je, mashomolo wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomolo wengi. Msiogope basi, ninyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Mashomoro ni ndege fulani huwa wana rangi rangi kama kasuku. Ni ndege wazuri wanaouzwa. Anasema hawa wana thamani, lakini anasema sisi tuna thamani kuliko wao. Kwa sababu anasemaje? Hata nywele zetu hizi zimefanya nini? Zimehesabiwa. Hata nywele zako zimehesabiwa. Huwezi kufananishwa na mnyama mwingine. Na hakuna mnyama mwingine ambaye nywele zake zimehesabiwa. Anasema sisi tuna thamani kuliko mashomolo kwa sababu hata nywele zetu zimehesabiwa. Sasa unajua tunasoma ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mimi nataka tuisome, tuende mbele kidogo mpaka ule mstari wa 18, 16 mpaka 18. Nataka nikuonyeshe kitu hiki alafu tumalize twende tumshukuru Mungu. Lakini nataka ujue wewe ni nani. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, dunia. Ukisoma haraka haraka utafikiri dunia. Ulimwengu unabeba maisha ya viumbe wanaoitwa mwanadamu anayeishi hapa. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa unaanza kuona anaposema aliupenda ulimwengu hakupenda dunia. Anaanza kusema kila mtu amwaminie asipotee. Kumbe hakupenda dunia, alimpenda mtu. Alafu asema bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Sasa hapa unamuondoa ng'ombe na mnyama mwingine kwa sababu wao hawawezi kumwamini. Kumbe Mungu alipopenda ulimwengu hakupenda dunia, alimpenda mwanadamu, alimpenda mtu.
Kwa sababu yeye ndiye anaweza kumwamini, sio mnyama. Yeye amwaminie. Hawezi kuwa mnyama mwingine zaidi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Hello? Tuko pamoja? Anasema yeye amwaminie. Hapa sasa anaanza kutofautisha. Ina maana hii lugha ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alikuwa anamaanisha nini? Aliwapenda wanadamu. Kwa sababu hao wanadamu ndio wanaweza kumwamini. Anasema mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kiumbe gani kingine kinaweza kumwamini Mungu? Ni mwanadamu. Kwa hiyo anaposema aliupenda ulimwengu, maana yake aliwapenda wanadamu. Na upendo wa Mungu ilikuwa zaidi ya kupenda kwa kawaida, akamtoa mtoto wake afe kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu anajua umbo letu na anajua kwamba tulifanywa kwa sura yake kama wanadamu. Kwa hiyo anatuhurumia. Amen. Nikupe maandiko ya ziada, Zaburi 103, alafu tunakwenda kumshukuru Mungu. Mstari wa 13 na wa 14, mstari tu michache hii miwili. Zaburi 103 mstari wa 13 na wa 14. Zaburi 103 inasema hivi, mstari wa 14, 13, 14. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Yaani kama vile baba mzazi anaweza kuhurumia watoto wake, anasema ndivyo Mungu anavyotuhurumia sisi, kwa sababu anatujua umbo letu, halafu anakumbuka sisi ni dhaifu kwa sababu tumetoka kwenye udongo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33 anasema hivi. Maombolezo 3 mstari wa 31 mpaka 33 ni andiko nalipenda sana. Anasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kuna watu hapa wanafikiri labda Mungu hawaoni, Mungu hawasikii vizuri, labda Mungu hajali mambo yao, hajali wanavyopitia. Lakini sikiliza anachosema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Anaweza kumtupa ng'ombe, anaweza kutupa viumbe vingine, lakini sio mtu. Anasemaje? Mstari unaofuata anasema hivi, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Huruma za Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu akitoweka hapa, Mungu hawezi kuhurumia ng'ombe, hawezi kuhurumia mbuzi, hawezi kuhurumia kuku, hawezi kuhurumia chochote. Huruma za Mungu ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu thamani ya dunia imebebwa na mwanadamu. Mungu akisema kwamba dunia ni ya thamani, anazungumza mwanadamu anaishi hapa dunia. Anasema hivi, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Ule unaofuata sikiliza anachokisema, ule wa 33. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Umesikia? Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo kila teso ambalo unapitia, kila shida unayopitia, sio kwamba Mungu amefurahia, hapana. Kuna namna ambayo hujakaa kwenye nafasi upambane kama mwanadamu mwenye thamani, kama mwanadamu mwenye mamlaka, hicho kitu kitoweke, kwa sababu yote yawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwa Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndani yako kuna Mungu, ndani yako kuna mwanadamu mwenye thamani, halafu ndani yako kuna imani ambalo msingi wake ni neno la Mungu. Kila kitu kinawezekana. Funga vitabu vyako.
Funga vitabu vyako. Kwa nini unafikiri hapo mahali hutavuka? Kwa nini unafikiri wewe utaishi hivyo hivyo maisha yako yote? Umewaza hivyo kwa sababu akili yako imeshindwa, imefika mwisho. Lakini Mungu anasema hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Na Mungu anasema ijapo amekuhuzunisha, atakurehemu kwa wingi wa rehema zake na huruma zake. Kwa maana nyingine, eneo unalopitia hata kama ni gumu, eneo unalopitia linalotesa nafsi yako, sio kwamba Mungu ameangalia anafurahia, hapana. Anasema iko rehema inakuja mbele. Kuna siku rehema ya Mungu inakuja, itakutana na wewe, utavuka hapo mahali kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake. Simama kwa miguu yako wakati naongea, weka vitu vyako vizuri. Hebu tazama, tumeona Mungu anaweza kufutilia mbali wanyama kwa sababu mwanadamu tu ambaye anawafanya waishi atakuwa hayupo. Fikiri anaweza kugarikisha mabonde ya mipunga na kila kitu kaondoka, kwa sababu yule aliyekabidhiwa hivyo vitu ale anaondoka. Kwa nini unawaza mawazo ya kukata tamaa? Kwa nini hauyapangi mawazo yako kushindana mpaka kupata ushindi? Kwa sababu Paulo amesema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye aliyenipenda. Kwa nini unafikiri hicho kitu unachopambana nacho kina uwezo kuliko wewe? Inawezekana ukachukua fikra za pundamilia ndizo kaishi nazo, kwa sababu pundamilia yeye anachojua ni kitu kimoja tu: simba kitokea tutakimbizana, alafu nitampiga mateke. Mateke yasipompata aliwe nyama. Mwanadamu hayuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, tumepewa silaha za mwilini na silaha za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa kutegemea akili na nguvu zetu na kupambana, lakini pia tumepewa tegemeo letu awe nani? Awe Mungu aliyetuchagua tuishi hapa duniani, lakini alitufanya sisi kuwa watawala na wamiliki. Hapo hakuna jinsia. Mwanamke unaweza ukapambana ukapenya kuliko mwanaume. Kijana unaweza ukapenya kuliko watu wazima. Wewe ni Adamu. Wewe ni Adamu. Wewe ni Adamu. Wala sio mbu wewe, wala sio kiroboto. Wewe ni Adamu. Vitu vyote viliumbwa ili wewe mtawala juu yao, uweze kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati shetani anatutoa pale kwenye bustani ya Edeni, ile Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, naweka uadui kati ya uzao wewe mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Anasema uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, halafu utaponda kisigino. Ina maana gani? Anakuponda kisigino wakati unataka kukanyaga kichwa ukamkosa, lakini ukimpatia atapondaje kisigino? Anakuponda kisigino kwa sababu umekanyaga mkia. Umekosa, wewe ulipewa kuponda kichwa ukaponda nini? Mkia. Kwa lazima kugonge. Ungeponda kichwa unavunja na meno na kila kitu, huwezi kugonga kisigino. Ho ho. Wewe hujaelewa kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekugonga kisigino kwa sababu umekanyaga mkia, lakini Mungu alikwambia kanyaga nini? Praise and worship. Nataka tuje tuabudu.
Kwa ufupi sana.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Mwambie Bwana. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno, hakuna neno gumu kwako, unaweza yote, usiloliweza, liweza.
Nyosha mikono yako juu. Praise, mrudi kwenye viti vyenu. Kuna kitu kinaweza kuwapita. Hakuna neno asiloliweza Mungu. Hakuna. Hakuna. Sikiliza. Hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Umehuzunika vyatosha. Vyatosha. Umehuzunika kwa sababu ulifikiri uko peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna asiloliweza. Naiona kesho yako ya ushindi. Naiona kesho yako ya kufanikiwa. Pamoja na kelele za mashetani, kelele za mapepo, wachawi na waganga, kelele zote, lakini ninaona neno la Mungu linashinda juu ya maisha yako. Hakuna asiloliweza. Nyosha mikono yako juu. Hakuna asiloliweza. Mtetezi wako yu hai. Alikufa akafufuka ili kila kilichokufa kifufuke. Ni hakika kuna eneo shetani ameua, lakini uzima wa Yesu ambao ulishinda paka kaburi unakwenda kufufua hilo eneo. Iwe tumbo, iwe viungo vyovyote vile, iwe maisha ya kawaida. Nasema hivi, Yesu alifufuka. Hakuipenda dunia, alikupenda wewe. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita, sio ya kawaida. Kuna mtu mmoja Mungu anamtaka hapa. Kuna mtu mmoja Mungu anataka kumfungua. Kuna mtu mmoja ameonewa, Mungu anasema amekuja kwa ajili yake. Amekuhurumia. Amekuhurumia. Sikia, moyoni mwako mwambie shetani, mimi siko peke yangu, siko peke yangu, siko peke yangu. Ninaye mtetezi, yuko hai, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ananiombea. Mimi ni wa thamani na vyote vilivyoko duniani ni kwa ajili yangu. Shetani sikia, siko peke yangu wala sitajitetea, ninaye mtetezi. Pokea muujiza wako. Neno la leo ni neno la kubadilisha maisha yako.
Rabo shaka raba seke. Neno la kubadilisha maisha yako. Robo shaika raba seke. Pokea kwa jina la Yesu. Mapepo na mashetani wanajua wewe sio mtu wa kawaida. Walitumia kutokujua kwako, walitumia kutokufahamu kwako. Waambie leo nimeelewa. Glory to God. Waambie leo nimeelewa. Sikia nikwambie, una nguvu kwenye akili zako, una nguvu kwenye ufahamu wako. Unaweza kupenya, unaweza kuangusha ukuta, unaweza kuangusha ngome na zikaachia maisha yako. Pokea. Hautakuwa hivyo tena, hautakuwa hivyo tena, hautakuwa mtu wa majonzi tena. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu mwenye thamani. Pokea hilo neno likusaidie kwenye maisha yako. Fungua nafsi yako kwa sababu hilo neno ni kwa ajili yako. Rabo sheke raba seke. Pokea. Karabaka sekeish. Ni kweli adui amefunga, lakini nataka niseme hivi, mamlaka ya kufunga na kufungua iko ndani yako. Unaweza kufungua asiwepo wa kufunga, unaweza kufunga asiwepo wa kufungua. Pokea hilo neno. Kila kitu Mungu amekiumba kiko ndani yako. Kila kitu Mungu amekiumba kiko ndani yako. Kila kitu Mungu amesema, mfuateni huyo Nuhu, mfuateni huyo Adam, na kwa sababu ni kwa ajili yake nyinyi mmekuwepo. Mfuateni huyo Adam kwa sababu mmeumbwa kwa ajili yake. Mfuateni huyo Adam, wewe ni Adam. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Usifueke mikono yako mdomoni, nyosha mikono yako juu. Unajua naongea Kiswahili kinachoeleweka. Nyosha mikono yako juu. Rika raba seke. Pokea muujiza wako. Naiona nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Naliona wingu la Mungu linatembea. Pokea, ndio mkono wa Mungu uko juu yako. Pokea. Na nyinyi mashetani mlio ndani ya huyo mtu, sikia. Hakuumbwa kwa ajili ya nyinyi mkae humo ndani. Sikia. Na waamuru mkusanye kila kitu muondoke sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Huyo mtu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achia. Mashetani mnaozuia kuomba, mashetani mnaozuia sisome neno la Mungu, achia. Yeye ni Adam, chombo cha mawasiliano. Toka, achia. Asante Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Mimi ni mfalme, mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala. Ngome za adui umeweka chini yangu ili niziangushe na kuzikanyaga. Kuta zote zilizozunguka maisha yangu umenipa mamlaka. Nitaimba, nitapiga kelele, nitatamka, zitaanguka kwa jina la Yesu. Enyi kuta mlionifunga, enyi kuta mliozingira maisha yangu, sikieni neno la Bwana linalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, mnaanguka kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ulimuumba mtu huyu kwa sura yako. Uliwaza wazo jema la kumfanya kuwa na sura yako ndani yake.
Hata kama adui amepiga kelele kwenye nafsi yake na kuidhoofisha nafsi yake, lakini Mungu unabaki kuwa Mungu wake, na neno lako haliwezi kwenda bure. Wewe hulitazama neno lako pate kulithibitisha. Timiza neno lako juu yake. Badilisha maisha yake kwa sababu anatamani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Badilisha mwelekeo wa kuwaza kwake kwa sababu ameelewa. Fungua fahamu zake aweze kujua hatima ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Jesus. Dola, hebu simama hapo. Shika kichwani mwako. Nasikia kuna kitu kimekuzingira. Sogea kwangu basi hapa. Siogope. Ni nafasi adimu sana hizi. Ninaona kuna kitu kimezingira ufahamu wako. Joka, mwana wa majoka. Joka, mwana wa majoka. Tapika ufahamu wake. Imekwisha. Jesus takatifu, ninakushukuru kwa sababu toka umeanza kusema na mimi ujumbe huu, na uko tayari kusema na kila aliyetayarisha moyo wake kukusikia. Fundishe kila mmoja thamani ya maisha yake na sababu ya yeye kuwepo duniani, ili maisha yake yakutukuze wewe, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.